Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Muadalatu saadatu alhaqiqiyya. Ukitaka kulinganisha au usawa wa mtu kupata saada hakika ni katika mambo haya. Atuambia, ikiwa wewe wataka afya idumu kwako wewe, afya, maradhi ya kukimbie, alaika bisawm, penda kufunga. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia sumu tasihu, fungeni mtapata natija ya afya. Sio mufunge kwa ajili ya afya, aa. Na mara nyingi mimi nimezungumzia kwa kuwa Muislamu hataki afanye ibada kwa ajili ya ukifanya kadhaa itakuwa kadhaa, ukifanya kadhaa itakuwa kadhaa. Yatakiwa ufanye ibada kwa kuwa wewe wastahiki kumwabudu Allah peke yake. Usitoe zaka kwa ajili mali yako yahifadhike. Lau ukiwa utatoa zaka ndio mali yako yatapotea, atakaotoe kwa ajili ya wewe umemfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wakifanya jambo la kheri, kisha kheri kama ile wasipate feedback nzuri, wasipate natija nzuri, sema ilonitongea ni hii swala, ilonitongea ni hii saumu, ilonitongea ni hii zaka, ilonitongea la. Kwa sababu huyu alifanya kwa ajili ya kutarajia matokeo ya ile ibada, lakini wewe fanya kwa kutarajia kupata radhi ya ule alokuambia umwabudu. Basi matokeo yakiwa haya, matokeo yasiwe, wewe huangalii matokeo. Na angalia Waswahili siku zote walikwambiaje, tenda wema wende zako. Sasa wewe kwa nini umfanyie Mungu utarajie? Wewe mfanyie Mungu kisha mwatie yeye Mungu, ujione hustahiki wewe kufanyiwa. Wewe unapofanya usione baada yako kuwa wewe unastahiki kufanyiwa. Fanya kuwa wewe wastahiki kufanya. Lakini haya ni maweko tumewekewa na sharia, angalau ule dhaifu wa imani apate ambiwe kwamba haya basi, ikiwa na wewe wapendelea jambo fulani, fanya jambo fulani, wapendelea afia idumu kwako wewe, na wewe penda kufunga, kwa sababu ukifunga utapata siha. Na leo imethibiti kwa madaktari ambao si Waislamu ya kuwa kwa nini kukaekwa swaumu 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 swaumu. Kuna swaumu ya Jumatatu, kuna swaumu ya Alhamisi, kuna swaumu ya katikati ya mwezi siku tatu, kuna swaumu ya mwaka. Wamepata kwamba subhanallah, mwanadamu kwa kuwa yuwala yuwala, kuna vidudu fulani huumbika hazifi ila kila baada ya siku tatu ukikaa na njaa. Ukikaa na njaa baada ya siku tatu, siku moja ukikaa na njaa, vile vidudu hufa. Kuna vidudu vya wiki. Ndipo pale tukawekewa saumu ya Jumatatu na saumu ya Alhamisi kusudi kuwa wale vidudu vya wiki. Kisha kukapatikana kuna na vidudu vingine haviwezi kuishi wiki mbili mfululizo. Wiki mbili mfululizo, ikiwa wewe utakula mfululizo vitapata maisha. Siku moja ukikatisha, ikiwa wewe utakaa na njaa vitakufa. Ndio tukawekewa ile saumu ya mwezi 13 na mwezi 14 ili wewe usipate zaidi ya wiki mbili mfululizo. Kisha kukawa kuna na vidudu vikikaa zaidi ya miezi 11 vitaleta madhara mwilini. Lazima baada ya miezi 11 uziue.
Kisha vitengee vingine, ndio tukaekewa ile saumu ya Ramadhani. Subhanallah, Mtume hakuyazungumza haya sallallahu alaihi wasallam. Ni hawa wambea waliokwenda kutaka kuangalia Uislamu mbona umeweka zikwazo, kuweka watu na njaa, wakakenda wakakuta kuna faida. Na ndio leo Ujerumani kuna hospitali kubwa, hakuna panadoli wala hakuna aspirini, dawa yao nkufunga tu. We ukenda ukikuangalia ukwambie maradhi yako atakaofunge masaa 4, we maradhi yako atakaofunge masaa 5, we maradhi yako ataka masaa 21. Dawa za hutibu kwa swaumu tu wao, hawakwambii ni swaumu, hukwambia ataka usile, dawa ni usile. Kumbe Mtume swalla sallam miaka 1400 kitambo alituambia sumu tasihu, wewe funga utapata afya. Subhanallah. Na ndio tukaambiwa kwamba maradhi mingi huletwa na tukhma, kushiba. Kushiba ndo nyumba ya maradhi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa daktari kutoka Habasha alimwambia, nahnu qaumun la naakula hatta najua wa idha akalna la nashba. Daktari hatuna haja naye, sisi ni watu kwanza hatuli ila tukisikia njaa. Hakuna uzuri wa kula kama ule ukiwa wasikia njaa. Wa idha akalna la nashba, na ukila usiseme leo bure, maana kuna watu wakipambana na bure sahani nzima henda nayo, lakini akiingia hoteli taagizia nusu sahani. Nini hii bure? Hata nakumbuka kisa safari moja kulikuwa kuna jamaa wamesafiri kwenda tablighi. Yaani si watu wa tablighi, msije mkaona yao mkaona watu wa tablighi siku nyingine mkawasema ni hawa labda. Watu walikuwa wametoka kwenda kutembelea sehemu, na mimi nilikuwa mmoja katika hao. Wakafika mahala tusinene kama Mtito wa Ndei, wakashuka wakaingia hoteli kula. Sasa mwanzo kabla ya kula siwaiwa kule utaangalia bei, chapati shilingi 30, mbona ghali, sijui karanga kadhaa, mbona ghali. Basi ikabidi kila mmoja wajua tena watu wa kwenda kutoka kwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni watu udhaifu wa pesa. Kawa nkula kwa kubambanya bambanya, mtu aweza kula chapati 3 kala moya, mtu aweza kula mahamri 10 kala matatu. Basi wakala, ukimaliza ule bwana mmoja mwendani wetu ameinuka kwenda kulipa, kumbe bosi kule amewaona. Alipowaona akamuita keshia akamwambia, wale hisabu yao leo juu yangu mimi. Basi jamaa umekwenda pale, haya sasa kulipa, ambiwa bosi amesema hisabu juu yake. Mmoja aliruka, mimi sijashiba bwana, mimi nimekula kwamba senti, kama hisabu ni juu ya bosi tabidi nirudi tena. Sasa kuna watu namna hiyo, akipambana na bure haipi nafasi, takula mpaka ainuliwe, haitakiwi. Angalia Uislamu umetupangia namna ya kula, mkwambia ukila gawanya sehemu tatu. Sehemu moja ya chakula, sehemu moja ya maji, sehemu moja ya hewa. Sehemu moja ya chakula, sehemu moja ya maji, sehemu moja ya chakula. Na madaktari husema ati ukila si uzuri kuna maji. Haya maneno yao. Mwenyezi Mungu alituambia kulu washrabu, kuleni na munwe. Haya yao ya madaktari. Lakini usile ukasongeka baba. Kila na maji yeka hapo ni uzuri. Kila kile chakula kikiwa na maji maji ni haraka zaidi ya digestion kuliko kula chakula kikavu kikavu. Waisaidie ile mashini kusaga. Kwa hiyo hii ndio nidhamu nzuri ya kula ule, na ndio kaona Uislamu imeambiwa ni sunna mwenye kula ainue guu lake. Lakini siku hizi hupati tena, kila alahu la juu ya meza. Wajua ukila kwa kukaa namna hii, chakula chote maida huwa umeiweka free. Ile kula chini waipress ile maida huwa umeibana namna hii. Ukiinuka at least wa kumepatikana nafasi. Lakini ukikaa kwenye meza namna hii wewe wateremsha, ukiinuka watafuta pumzi, manake maida umeiweka free. Watu huona ati ni uzamani, lakini hawajui ile sunna ya kula chini na mguu huu kuuinua, waiemeza ile maida. Pale ukimaliza kula ukiinuka kidogo, maida yatoa nafasi kile chakula. Wewe utaona umeshiba, lakini ukiinuka kidogo kuna Kuna mwanya hutoka kwenye maida, kile chakula chikateremka ukapata nafasi. Lakini ukikaa kwenye meza utateremsha, uteremshe, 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 uteremshe. Ukiinuka we huwezi hata kwenda. Unani? Nashiba freshi leo. Umeitia maradhi, sikushiba freshi. Umejitia maradhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule Malik al-Habasha, sisi hatuhitaji daktari kwa sababu sisi tuna nidhamu mutakamil, nidhamu iliyokamilika. Hatuli mwanzo mpaka usikie njaa. Kuna watu kila saa kama kondoo na ngamia, maana yake kondoo na ngamia mpaka wamelala utaona hula wao. Na wao saa zote watakakula. Haitakiwi kula ukisikia njaa. Na ukila usishibe, usishibe, yani usitakane. Usile kwa kukatakana, kula ubakishie nafasi. Afadhali tena ukihitaji tena ule. Na hala hala, ukiwa ni mgeni wa mtu, usende ukala siku ya pili ule jamaa kaomba Mungu utasafiri lini. Afadhali kula kwake kidogo huyashiba. Kama ni hayo ni mtu wa chapati 10, kula 2, 8 kale hoteli. Ngaseme huyu mgeni huyu miskini hata hapendi chakula, sikuwa hapendi hukutunga wewe usije ukamtukia. Lakini kuna wengine wakienda ugenini hawajitungi mpaka ule mgeni akimwaga safari, mwambia nenda mimi siku 2 lakini nitarudi tena kwa hapa, mwambia mimi nitakuwa siko. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.